Piga picha kakivaa. Bwana, tumepata time ya kuweza kufika hapa airport, of course ni Terminal 3, ambapo leo tumepata nafasi ya kuweza kukutana na Cremo ambaye ni moja kati ya madesigner wakubwa ambao amefanikiwa kuweza kuitwaa tuzo. Sasa nahitaji tuzungumze naye kidogo aweze kutuambia baadhi ya mambo ambayo yeye kwa upande wake ameyaona, na tuambie pia tuzo inasomeka vipi, lakini pia tukusogezee karibia kila kitu ambacho amefanikiwa kuweza kuja nacho. By the way, hongera sana brother.
Asante sana mzee.
Hebu niambie kwanza ndugu yangu, safari ilikuwaje?
Safari ilikopo ina mambo mengi sana. Si unajua unasafiri unatoka hapa ndani unaenda nje ya nchi. Ya, mambo mengi, safari ndefu kwa sababu kule ni West Africa na wao kule wako nyuma masaa 3. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu sana, lakini tunamshukuru Mungu tumerudi salama.
Hebu tupatie kwanza hali ya watu ambao walikuwa wanafanya fashion pia kule ambao umekutana nao.
Kule ilikopo ni watu kutoka pande zote za dunia, walikuwa wa Marekani, Uingereza, South Africa, wa Nigeria. So unajua Nigeria wako vizuri sana kwenye fashion, lakini wako watu wengi sana, wengi.
Hebu tuambie kidogo Cremo, kulingana na kile ambacho umekiona kule, ambacho umekifanya pia mpaka unafanikiwa kuweza kuitoa hii tuzo, imekuletea picha gani kwako?
Imeniletea kwamba sasa hivi fashion ya Tanzania inaonekana sana na wameikubali. Yeah.
Mwanzoni wakati unapata uwezo wa kuingia kwenye moja kati ya watu ambao wana compete, ni wao walikutafuta ama wewe ulifanya application mpaka kuingia kwenye competition?
Always ukiona sehemu unafanya application ujue hiyo sio sehemu nzuri. Yaani sio tuzo za kweli. Tuzo za kweli ni wenyewe waandaaji wanakutafuta. Kwa hiyo wale walinitafuta, walini DM, then wakaanza kunitumia emails, wakaniweka kwenye category baada ya kuona kazi zetu zinafanya vizuri.
Hebu niambie sasa hivi kulingana na hii award nadhani itatupeleka level nyingine kubwa zaidi. Next time tunafanyaje?
Namshukuru Mungu sasa hivi tumekuwa international fashion yetu. Nawashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kunipokea. Ya tuzo imekuja nyumbani, na hii yote ni juhudi za Watanzania wenzangu kwa kuweza kunipigia kura nyingi ambazo zimetosha kuweza kuileta tuzo nyumbani. Ya, mchakato ulikuwa mgumu kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikisha. Kwanza ulianza na wao wenyewe waandaaji wa tuzo Mercedes Benz Global Version, walini DM kwamba wamenipa hongera ya kunichagua kuweka kwenye hicho kipengele cha Discovery Mary Brand. Baada ya kuniweka kwenye hicho kipengele, na mimi nikashukuru, nikaanza kuomba kula kwa Watanzania wenzangu. Kisha ma designers wote duniani. Kwa mfano kwenye kipengele ambacho nilikuwa mimi, nilikuwa na wa Nigeria, wa Ghana, South Africa, wa Marekani, wa Uingereza. Kwa hiyo juhudi za Watanzania kupambana ndo zilizonifanyia mimi nikaweza kushinda hii tuzo. Sita nikafika tarehe 17. Kama unavyojua Ghana ni West Africa, kwa hiyo lazima utalala pale Ethiopia. Kwa hiyo nililala Ethiopia, nikafika kule mchana.
Kulikuwa kuna mapokezi mazuri, walikuja waandaaji wa hiyo event, walikuja walinipokea kiukubwa sana hadi nikashangaa kwamba da, haya mapokezi napata mimi, lakini kikubwa kwamba wanathamini sana kazi zetu wa Tanzania na zinaonekana all over the world. Kwa hiyo walinipokea vizuri tarehe 17, nikapumzika tarehe 18, nikapumzika tarehe 19, kwa kuna showcase pia walinipa nafasi ya kushow, kuonyesha mavazi. Showcase ni runway ambao unakuwa unaonyesha mavazi yako. Kwa hiyo walinipa models kutoka mataifa mbalimbali, kulikuwa kuna models kutoka mataifa mbalimbali, wengine walitokea Swaziland, wengine walitokea South Africa, wengine wakatokea Uingereza, Marekani, Ghana, Nigeria. Nikaonyesha hiyo tarehe 19 na tarehe 20 ndio ikawa usiku wa tuzo, ambayo kwa bahati na kwa nguvu ya Watanzania baada ya kupiga kura tukafanikiwa kubeba tuzo.
Ni kwenye upande wa kipengele ambacho kilikuwepo wewe, kilikuwa kimebeba watu wangapi hicho kipengele kutokea Afrika?
Kilikuwa kimebeba watu tisa. Tisa, tulikuwa watu 9. Ambao katika hao 9 kulikuwa kuna Marekani mmoja, Wagana wawili, South Africa na mimi Mtanzania, na wa Nigeria wawili.
Na sawa. Mwenye swali jamani ameuliza kwanza.
Ah, twende sasa maswali.
Uliza swali sasa.
Sawa. Bana brother Clemo, Mtanzania pekee ulikuwepo ni wewe kwenye tuzo hizo ambao ulibahatika kuingia nominees.
Kabisa.
Baada ya kupokea DM hao jamaa, ni kitu gani ambacho cha kwanza kwanza walikifeel?
Kwanza nilipopokea DM nilisoma yote, nika screenshot, nikamtumia mke wangu kwa sababu yeye ndo supporter mkubwa sana wa kazi zangu. Nikamtumia, nikamuuliza hawa sio matapeli? Yeye pia akashangaa, akasema mbona kama matapeli? Kwa sababu page yao ilikuwa bado haija verify, yani haina ile blue tick. Nikaijibu ile, nikasema ngoja niwajibu tu. Nikamwambia asante, nimeipokea na nitafurahi mkiendelea kuwasiliana na mkiniweka kwenye hicho kipengele. Basi nilipoendelea kuwasiliana nao ndo nikaja kugundua, na baada ya kuwafuatilia kwenye website yao nikaja kugundua kwamba ni wa kweli na wana pages nyingi nyingi ambazo pia zingine zimesha verifyiwa. Kama wana page ya Women Choice Awards ambayo hiyo waga most wanafanyaga mwezi wa 10, na wana Mercedes Benz Rwanda ambayo hopeful mwakani wameniambia kwenye vipengele tofauti tofauti nitakuwepo pia kwa sababu wamependa kazi zangu. Yeah.
Sawa, unahisi ni kitu gani cha tofauti umejifunza huko kwa madesigner wenzako wa Nigeria au wa Marekani na wote ambao walikuwa nominees kwenye tuzo ambayo Tanzania tumebahatika kuichukua?
Nimejifunza sio kitu, nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwamba watu wanafanya kazi kwa bidii na watu wako serious sana kwenye kazi. Na kazi zetu za Tanzania zinaonekana sana. Kwa hiyo mtu yeyote anapojibidisha na anakuwa kila siku anakuwa mbunifu wa tofauti tofauti, yani asikae tu kwenye kazi hiyo hiyo moja basi. Kama yeye anafanya suti tu ya staili moja basi ni suti hiyo hiyo. Yani apambane kwa nguvu na afanye kwa tofauti tofauti. Kazi zetu zinaonekana na watu wako serious sana. Na ukisha anza kutoka na yani kazi yako ikionekana na zikapendwa, soko linakuwa limefunguka sana upande wako. Yani kupata masoko nje kule ni rahisi sana kwa kuwa na kazi nzuri.
Swali gani ulikuwa unaulizwa zaidi na watu wa kule au wa mataifa tofauti kuhusu Tanzania na kuhusu kazi yako?
Maswali yalikuwa mengi mengi tofauti tofauti. Mengi kwamba walikuwa wanauliza kwa nini sana Tanzania ina vitu vizuri lakini Watanzania wao hawapendi, yani wanavichukulia kawaida. Hilo swali nilikuwa naulizwa sana pia.
Alafu kutolea labda mfano kwenye kitu gani?
Yani kwa si mfano kama hivyo yani designing zetu ni nzuri sana, tunafanya kazi vizuri lakini hatupendi, yani hatuna, kwa mfano unaweza kukuta designer wa Nigeria au wa Marekani ana maduka tofauti tofauti nchi tofauti tofauti. Hasa unakuta designers wa sisi wa Tanzania unafanya kazi nzuri lakini Ghana hauna duka, yani hata Kenya pale hauna duka ya kuuza kazi zako. Ndio hicho wameshangaa kwa nini mna kazi nzuri lakini mnajichukulia kawaida. Kwa hiyo hata mimi waliniomba nifungue shops Ghana kule, Na kuna Wamarekani walinifuata pia wakaniomba mwakani nitashiriki kwenye events zao, na wameomba pia tu na mahusiano mazuri ili tuweze kufanya kazi, labda niwe na duka Marekani.
Ningetamani kufahamu kwa sasa hivi Clemo umepata time ya kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Najua kuna vingi umejifunza, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo umeona like ulikuwa unavifanya lakini sio kwa kiwango kile ambacho ulikuwa unatamani ama ambacho umekiona kwa wengine. Mwaka 2021 unakuja, nini take yako kuhusiana na huu mwaka especially kwenye design?
Mwaka 2021 kwa mapambano niliona kule watu wanafanya, huo mwaka kwangu utakuwa ni wa mauaji. Kwanza kuna vitu mimi nilikuwa navichukulia poa, kwa mfano kuwa na shows, showcasing, nilikuwa nazichukulia poa sana.
Showcasing.
Ili uweze kutambulika international kama wewe ni designer lazima ufanye showcasing. Showcasing ndio kitu kama kwenye mziki uweze kutambulika wewe ni msanii kama huna album.
Yeah, for sure.
Sasa kwa international ili uweze kutambulika kwamba wewe ni designer lazima uwe unafanya showcasing tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo imenifunza kitu kikubwa kwamba lazima na mimi niwe nafanya showcasing tofauti tofauti, na lazima niwe na platform, kwa mfano kama wasanii walivyokuwa na platform za YouTube ambazo wanakuwa wanaonyesha kule mambo yao, wanafanya documentary tofauti tofauti. Ya hivyo ni vitu vingi ni mambo nimejifunza ambazo vinazidi kukupa hadhi na heshima duniani kama designer.
Sawa.
Mara kadhaa umekuwa ukiposti Instagram na hata kwenye WhatsApp status zako watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi, wengine ni wasanii, lakini ungeweza kutupa historia kidogo ya wasanii ambao umefanya nao kazi tayari wa Tanzania na hata wa nje ya Tanzania, na kama kuna story nyuma yake ilikuwaje, changamoto na moments za furaha ambazo zilitokea.
Kwa Tanzania wengi nimefanya nao, wengi karibu A-list wote ya wasanii nimefanya nao. Ya, kufanya kazi na wasanii ni raha kwa sababu fashion na music au sanaa yote ni vinaendana. Kwa hiyo huwa na enjoy na wao wana enjoy.
Umefanya na Diamond
Diamond nilifanya naye kwa sababu kuna nguo zangu anazo na kuna event atazivaa. Kwa hiyo nimeshafanya naye.
na wasanii wake wengine kina Lavalava.
Wengine wote akina Lava Lava wote hao haina haja ya kusema.
Ulijisikiaje kufanya kazi na brandi kubwa ile kule na mwenyewe ikiwa ni brandi kubwa ambayo inakuja?
Brand kubwa inapofanya kazi na brand nyingine kubwa, maana yake ukubwa unazidi kuwepo. Yaani mashabiki zake unawachukua na yeye anachukua mashabiki zako. Kwa hiyo kikubwa kwamba amezidi kuiongezea nguvu brand yangu.
Sawa brother, unajua kuwa international watu wengi wanaogopa sana. This time inawezekana ikawa imekupunguzia baadhi ya wateja na kukuongezea baadhi ya wateja. Kuna wateja ambao wanaona kwa sasa Clemo hatuwezi kwenda kufanya naye kazi kwa sababu yupo kule. Pengine suti aliyokuwa anauza 200,000 ataiuza 500,000. Sasa wateja wenye mentality kama hizi tunawaambia nini?
Kwanza wateja nilivyolisoma soko la wateja, kwa sababu nimekaa kwenye hii biashara muda mrefu sana. Wateja wanapenda kitu kizuri. Na mteja yeye yuko radhi atoe hela yote unamwambia as long as kile kitu ni kizuri. Wengi huwaga wanasema kwa nini siende kuchukua suti Kariakoo ya bei rahisi? Kwa sababu ameenda kutoa hela nyingi lakini akapata suti ambayo inafanana na ile ya bei rahisi. Kwa mteja ukimfanyia kitu kizuri, yeye atatoa hela yote. Lakini mimi kwenda international sio kwamba ndo nimewafanya wateja wangu wa Tanzania na wao wawe international, yani walipe bei za international, hapana. Hii international maanake tunazidi kuitangaza fashion yetu duniani, ulimwenguni. Kwa wa international tutauzia international, wa local tutauzia na local.
Unahisi Tanzania hakuna anayefanya designing kama zako ambao sasa hivi unalingana naye?
Wapo wengi, ndio maana nikwambia fashion yetu, yani wa Tanzania tuna madesigners wakubwa wazuri na wanafanya kazi nzuri. Kikubwa tu kwamba watu, yani sisi kazi yetu tunaichukulia poa. Thamani ya dunia na ina thamani ya Watanzania kwa sababu wao ndio wameipigia kula. Kwa hiyo siwezi nikaiweka kwenye hela.
Una wito gani kwa watu ambao wanakuangalia wewe kama
Jifute kwanza ndugu yangu, naona umechoka sana.
Sio mchezo mwanangu.
upcoming designers na wateja pia na watu wote ambao wanakuangalia wewe kama role model kwenye tasnia hii?
Yeah, upcoming designers wafanye kazi kwa bidii. Wafanye kazi kwa bidii, wakiamini kile wanachokifanya. Yeah, changamoto zipo nyingi sana kwenye industry yetu na ni kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo changamoto inapozidi kuwa kubwa, maana yake nayo unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo changamoto unaokutana nayo mbele, jua ndio inayokukuza. Kwa hiyo wasiogope changamoto, wafanye kazi kwa bidii, ya washirikiane, kwa sababu mimi mwenyewe hapa sifanyi kazi peke yangu. Na vijana wangu ambao tunashirikiana kwa pamoja, tunashauriana. Sio kwamba kila design ambayo naipitisha naambia bana dogo inabidi ukate hii tufanye hivi. Anakubali tu, hapana. Wananishauri bana tubadilishe hapa iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Basi inakuwa hivyo ndio inakuwa vizuri. Kwa watu tufanye kazi, wafanye kazi kwa kushirikiana na watu wao. Ushirikiano ndio unaleta kila kitu.
Changamoto gani ambayo imekukuza zaidi?
Changamoto ambayo inanikuza zaidi ni kutaka mafanikio makubwa. Watanzania, hii tuzo ni ya kwenu, sio ya kwangu peke yangu. Hii ni ya kwenu kwa sababu nilipoweka kwenye kipengele nikapiga magoti mbele yenu nikawaomba kula, na kweli mmenipa kula. Tuzo ninayo, iko nyumbani, iko ofisini, muda wote itakuwepo hapa. Mtu yote anayetaka kuja kupigia picha kuiona aje, ataipigia picha, anaishika, anaifanyeje, kwa sababu tuzo ni ya kwake. Natamani hata kusema kwamba sasa hivi watu wa Tanzania wote washone bure, lakini ndio hivyo, tutaanguka. Ila karibuni, bei zetu ni zile zile, tusiogope bei. Ofisi iko Ilala hapa karibu na hospitali ya Amana. Wakaribie waione tuzo yao, tuendelee kuchapa kazi. Sasa hivi tunatambulika dunia nzima, nimeibeba fashion ya Tanzania na kuipeleka ulimwenguni. Karibuni. Changamoto za wasanii mwanzoni wakati naanza, nilianza na mdogo wangu kabisa Lavalava. Kipindi hicho ndo anatoka. Lavalava na mimi tuna mahusiano ya tulikuwa tunakaa wote mtaa mmoja Bunju huko. Kwa yeye na mdogo wangu mwingine Simko nilikuwa wananitreat mimi kama brother wao na mimi nilikuwa natreat kama wadogo zangu. Tangu enzi hizo wanapambana wanapambana. Kwa hiyo alivyoingia WCB akanifuata, brother, naona wewe una brand kubwa na tangu kitambo hicho naelewaga sana fashion zako. Nikamwambia karibu, tukafanya kazi. Kwa hiyo kazi yake ndio yeye alipotoka na ya kwangu pia ikawa imetoka, kwa hiyo ikawa kubwa. Kwa wasanii wengi ikawa sote na ngumu. Kwa sababu wao wakaanza kunifuata kupitia ile kazi walioiona. Ya, changamoto kubwa ilikuwa ni kwa FDQ. Nilifanya kazi na FDQ. FDQ ni hip hop na unajua fashion, yani wana hip hop wengi zamani walikuwa wanaichukulia fashion kama ni ya Bongo Flava waimbaji. Kwa hiyo ugumu kidogo ulikuwepo hapo, lakini nikamdesignia zile nguo nzuri zikaenda, akaua sana kwenye video yake. Yeah.
Umefanya kazi pia na Mama Dangote na wengine wengine WCB. Kwa maana hiyo tuseme Lavalava ndiye aliyekufungulia milango ya kufanya kazi na Diamond. Na ilikuwaje pia hadi kufanya kazi na Diamond?
Lavalava alinifungulia milango ya kufanya kazi na WCB wote, kwa sababu wao ndio walikuwa msanii wao, kwa wao walinifahamu mimi kupitia yeye.
Wakati unafanya kazi na Diamond ilikuwaje?
Diamond bouncer yake alinifuata akaniambia kwamba kuna kazi Diamond anashuti, ilikuwa ile nyimbo ya Yope, kwa hiyo kuna suti anahitaji. Nikamtengenezea suti yeye, kwa yeye ndo alimpelekea bouncer yake alimpelekea Diamond.
Ukiwa kama brand uliamua kuifanya na kuitoa tu, au wakati huo pia Diamond alibidi alipie brand kubwa mwenzie?
Ya kwenye biashara waga hatupendi sana kufungua deals zinapokuwa, lakini kuna maongezi tuliyafanya mimi na Diamond kupitia bouncer wake.
Imeisha hiyo wimbo na tukiunganisha na zingine.